Halo ndugu mpenzi mtazamaji na mkulima wa matunda ya shokishoki au unayetarajia kufanya kilimo cha matunda ya shokishoki ama dragon fruit. Karibu katika chaneli yetu ya kilimo cha Dragon Tanzania ambayo inatoa updates mbalimbali na mafunzo mbalimbali juu ya kilimo cha tunda la dragon ama mshokishoki. Mbele yetu tuna tunda la mshokishoki ama dragon ambalo ni red fleshed dragon fruit, ambalo ni mshokishoki wenye rangi nyekundu, tukimaanisha nyekundu ndani na nyekundu nje. Leo tutakwenda kuangalia somo fupi ambalo linahusiana na kitu kinaitwa buds falling. Buds falling. Fruit buds falling. Fruit, tunaposema fruit buds ni hivi, hii maua zinapoanza kutoka tunaita buds, vinakuwa ni vidogo, jamii ya vigorori. Waingereza wanaita hivyo. Hilo ni jina tu lisitupe wasiwasi, lakini tunakuwa tunamaanisha ua linalotoka kwa ajili ya kuandaa tunda. Sasa mmea wa mshokishoki una tabia ya kuweza kujihudumia endapo umeelemewa namna ya ugawanyaji wa chakula kwenye matawi na kwenye matunda. Kwa mfano, mmea unahitajika kutoa matunda 40, lakini mmea umetoa matunda 60. Maana yake matunda 20 ni mzigo kwake, kwa huo mmea hauwezi kuhudumia kwa upande wa chakula na maji. Hivyo basi, kutokana na tatizo hilo, mmea unafanya kitu kinaitwa buds falling. Buds falling, yani vile vinanii vya vimaua ambavyo ndo vinaanza kutoka vinakwenda kudondoka. Tukitizama mbele yetu hapa tunaona hizo buds ambazo sasa zinajiandaa kudondoka zikiwa na rangi ya njano iliyokolea na nyekundu mwishoni mwa majani ambayo yameambatana na ua kama tunavyoona. Hiyo ni adjustment ya huu mmea. Mara nyingi mimea ya cactus, jamii ya cactus kama ilivyo mshokishoki, na yeye inatoka katika familia ya cactus, huwa ina tabia hiyo ya namna ya kujitunzia chakula au kugawanya chakula. Hivyo basi hivi vinadondoka kwa maana ya kwamba mmea unabaki salama bila kudhoofika mmea wote, kwa maana unatoa muhanga haya matunda ambayo yanakuwa yamezidi. Na ukitizama maua ambayo yako sawa utayaona ni ya kijani, kijani na nyekundu, nyekundu mwishoni mwa hivyo vijani vyake. Lakini yale ambayo sasa yamekosa lishe kutokana na mmea kubalance ugawanyaji wa chakula na uwezo wake, sasa utaona yanakuwa ni mekundu na mwisho wa siku yanadondoka. Lakini tatizo hili si ni tatizo wala si changamoto sana, kwa maana ya kwamba bado mmea utakuachia 90% ya matunda yataendelea kuwa sawa. Kwa hiyo kama ulitakiwa kuwa na matunda 40 yamekuwa 60, 40 utabaki nayo na hayo 20 yanaweza kudondoka na pengine yasidondoke yote. Lakini pia hili swala linaweza kusababishwa na wanyama. Endapo mnyama amepita na amegusa ua kwa namna moja, linaweza ikatokea hiyo kudondoka kwa hiyo ua chini na hivyo ukakosa matunda. Lakini pia endapo kama bustani yako inapitiwa na watu mbalimbali na wanashika maua kwa mikono ambayo sio misafi, inaweza ikapelekea bakteria wakasababisha ua likafa. Asanteni sana, karibuni. Sisi tunapatikana Arusha, mbegu zipo, mawasiliano yapo kwenye video zilizopita. Karibuni, video itakayofuata tutakwenda kutizama updates za matunda ya White Fleshed Dragon. Asanteni sana, usisahau kucomment na kusubscribe. Kama una swali lolote uliza, utajibiwa kwa namba za simu, kwa akaunti ya YouTube, kwa WhatsApp, kwa Telegram. Asanteni sana, niwatakie jioni njema wakulima wote mlipo, tunyanyue mikono juu.